Karibu sana katika episode ya 7 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 6, basi unaweza kugusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia maskini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, basi unaweza kufanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Tulikuwa tumeishia katika episode ya 6 ni mara baada ya kushuhudia Mwamba Janti akilalamika sana kwa mama yake mzazi na kumwambia kwamba anaomba sana Mwamba Taiwan aweze kuuliwa. Mama Kambo kuona kuwa tukio hili limeweza kumgusa sana, akatimba moja kwa moja kwa mume wake na hapa akaanza kumwambia kwamba anahitaji kuzungumza na yeye. Mwamba alikuwa katika mazungumzo na kikao muhimu sana, lakini mke akalazimisha maongezi. Mwanamama akamwambia mume wake kwamba Janti apewe nafasi katika kampuni, lakini mzee akasema kwamba sitoweza kumpatia kwa sababu nafasi ya kwanza aliyoipata japokuwa alichukua kwa ubabe ameshindwa kuitumia vizuri. Alafu kitu kinakumbuka ni kwamba unatakiwa kukumbuka kwamba Janti sio mtoto wangu, nafanya hivyo tu kwa mapenzi ambayo nakupendea wewe bas. Mama alijisikia vibaya sana kuyasikia maneno yale kutoka katika kinywa cha mume wake na moja kwa moja akawa amepata hasira sana. Lakini upande wa pili tunaonyesha Mwamba Taiwan akiwa na mtu akichunguza michoro ya shuhuda aliyeweza kushuhudia tukio la mauaji, ila michoro hii haikuwa yenye kueleweka sana, lakini kadri alivyozidi kuitazama akaanza kuhisi kwamba kuna mtu ambaye yuko nyuma ya tukio hili, tukio la mauaji. Unajua Mwamba Lee haamini kabisa kwamba Taiwan anaweza kafanya tukio la mauaji, na ndio maana mpaka dakika hii hana imani kwamba Taiwan ameweza kufanya tukio hilo. Bado anahisi kama anatakiwa kuchunguza zaidi. Faili hili linalomsaidia Mwamba Taiwan feki kufanya uchunguzi wake, basi akawa analiweka katika drawer, lakini kwa bahati mbaya sana katika kile chumba ambacho bidada aliweza kuingia siku za hivi karibuni, bidada Jui aliweza kutegesha kamera na hapa aligundua password ambayo Mwamba anaitumia kuwekea vitu vyake katika ile drawer. Bidada Yunjin aliweza kugundua kwamba bibie Jui aliweza kukutana na Mwamba Taiwan na wakafanyana maswali, kitu ambacho alikuwa amemkataza na kumwambia kwamba usikaribiane kabisa na mpenzi wangu. Alianza kumpiga na kumwambia kwamba kaa mbali na mpenzi wangu, kamwe usije ukasubutu kumuingilia Mwamba Taiwan. Subutu katika maisha yako, ndakuja nikuoneshe kazi. Lakini bidada Jui naye hakuwa mzembe kiasi hicho, akawa amemgeuza bidada Yunjin na kumwambia kwamba kila unachokifanya mimi nakijua, kwa hiyo endelea kufanya mipango yako ya kipumbavu hiyo na haifanyi kazi kamwe. Bidada Jui katika kukomeshea mambo akaamua kumwalika Mwamba Taiwan. Anajua kabisa huyu jamaa anampenda sana na hawezi kuchomoa. Basi wakawa wamekutana sehemu akawa anapata msosi, lakini kwa bahati mbaya mbadala wa zile taarifa kuweza kumfikia bidada Yunjin, basi zikawa zimemfikia Mwamba Lee feki ambaye alifika na kuwakuta watu wawili wakiwa pako pamoja, na hapa kaamini kwamba kumbe bidada sasa hivi ananichukia kwa sababu anatembea na huyu Mwamba Taiwan. Eti haya sawa. Bidada Jui akataka kukata mzizi wa fitna na hapa akamwambia Mwamba Taiwan kwamba nafahamu kila kitu kwamba wewe uliweza kuhusika katika mauaji ya baba yangu, hebu niambie ni kwa nini uliweza kufanya vile. Akawa ameonyesha picha ikimuonesha akiwa anatoka katika ile nyumba siku ya mauaji, lakini Mwamba akasema kwamba hapana, mimi sifanyi hivyo. Bidada akawa amekasirika na kutoka nje. Mwamba akamfuata na kumueleza kwamba sihusiki kabisa na mauaji ya baba yako, hata hiyo picha iliweza kupigwa nitakuelezea vizuri. Mwamba Taiwan original moja kwa moja akatimba mpaka nyumbani kwa bidada Jui kwa sababu anafahamu kabisa moyo wake umeshapondeka pondeka kule, basi akija huko atakwenda kumtuliza. Na ni kweli kabisa bidada alikuwa na mawazo. Mwisho wa siku Mwamba akawa amemkumbatia kwa nyuma na kumwambia kwamba si unajua siwezi kuishi bila wewe. Leo katika harakati za kuendelea kutembea tembea katika mitaa, kwa bahati mbaya au nzuri akakutana na yule bibi ambaye anauza vijiko vya kubadilisha hatima, lakini yeye hakuweza kumsalimia wala hakuweza kumwomba kitu chochote, na huyo bibi akawa amempotezea tu, akachana naye. Leo ofisini bana, mzee alitangaza maamuzi fulani na alitangaza kuna kikao ambacho kitakwenda kufanya maamuzi ya kampuni, lakini kwa sababu Mwamba ana share nyingi akajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kusema kwamba anapinga kikao hicho kama mmiliki mkuu wa share. Mzee haamini kabisa eti mpinzani wake sasa hivi amekuwa ni mtoto wake wa kumzaa. Kitu hichi kikawa kinamchanganya sana huyu mzee na kujikuta tu anabaki anashangaa. Siku ya leo Taiwan wa kweli na yule Taiwan fake waliweza kukutana katika nyumba yule mzee mwenye pesa sana, na alishangaa kuona kwamba hati ya wawili wanajuana kwa sababu huyu mmoja amewahi kumwajiri tu kama kibarua wake hapa nyumbani na huyu mwingine ni rafiki yake kibiashara. Lakini sababu ya Mwamba Taiwan fake kuweza kumuita huyu Taiwan wa kweli ni ili aweze kumpatia ajira, aweze kuisaidia familia yake. Akamwambia kwamba nataka nikuajiri ili uweze kuisaidia familia yako. Hatukuweza kuambiwa kwamba je, ni kweli Mwamba alikuwa amekataa ama alikuwa amekubali kuingia katika ajira, lakini hapa tunaonyeshwa kwamba alikuwa akishiriki chakula cha jioni familia ya Mwamba Lee pamoja na familia ya Mwamba Taiwan. Bidada Jui katika kutimiza majukumu yake moja kwa moja akatimba sasa katika ile kabati. Kumbuka kwamba sasa hivi anazo zile password zote za kuingilia hapa ndani, na aliweza kufungua akakutana na kile kitabu kinachoonyesha michoro ambayo inaonyesha tukio la mauaji. Mbaya zaidi, katika kuendelea kupakua katika maeneo haya akashangaa vitu vingi sana alivyowahi kumpatia Mwamba yule Lee wa kweli, anashangaa na vikuta katika draw hii ya kabati. Imekuwaje kwaje hapa? Bidada Yunjin ana mashaka sana na kuhisi kwamba Mwamba Taiwan hana mapenzi kabisa kwake, bali anamuigizia tu. Leo bana akajitoa ufahamu kabisa na akamfuata yule Taiwan wa kweli, kisha akawa anamkabidhi spuni na kumwambia kwamba nahitaji utumie spuni hii kuja kula chakula katika familia yetu, na pindi utakapokuwa umekula basi kuna hatima itabadilika. Upande wa pili, bibi Jui aliweza kumfuata Mwamba yule Taiwan na kumwambia kwamba kitabu nilichokuwa nimempatia Mwamba Lee ni kwa nini nimekikuta katika drawer yako. Mwamba ndo akaja kugundua kwamba bidada amejua password za ile kabati lake. Lakini Mwamba akafoka sana kumwambia kwamba ni kwa nini umeniingilia katika chumba changu katika hali ya wizi, pasipo kujua kwamba kule bidada Eugene tayari ashaanza kutumia kile kispuni, na hapa akaanza kumlisha Mwamba yule, anakumwambia kwamba endelea kula kupitia kijiko hicho, kisha kama amepiga selfie. Moja kwa moja akawa amekutana na Mwamba Taiwan na hapa akamwambia kwamba unajua sheria kile kijiko, ndakuja nimfanye jamaa aje kula katika familia hii na hatima yako itarudi kama ulivyokuwa, endelea kunichezea hisia zangu. Bidada Jui alishangazwa sana na ile michoro aliweza kuikuta kwa Mwamba Taiwan, lakini hii michoro inafanania sana na michoro ambayo iko kule nyumbani kwake. Basi akaanza kuhisi kwamba lazima Taiwan anahusika katika kifo cha baba yangu. Baadaye bidada moja kwa moja Akamface mwamba na kumwambia kwamba nimeweza kugundua kwamba kile unachokipeleleza kinahusiana kwa ujirani zaidi na matukio ya mauaji. Kama umeweza kuhusika kumuua babangu, ni vyema ukaniambia tu. Taiwang wa kweli kila siku anasikia habari za hii spuni ya miujiza, na siku ya leo ameweza kuonyeshwa msosi kupitia spuni hiyo. Moja kwa moja akaamua kutimba katika mitaa kwenda kumtafuta yule bibi ambaye anauzaga vijiko hivi. Lakini kila anapokumbuka kwamba mwamba Taiwang wa uongo, bado kila wakati anakumbuka kwamba aliweza kuikuta ile michoro ambayo inaonyesha kijiko cha dhahabu. Anashangaa sana kuona hii kitu. Ina maana huyu jamaa naye ameiba hatima ya mtu nini? Asichokijua mtoto wa tajiri huyu ni kwamba hatima yake ndio imeweza kuibwa na yeye maisha yake ya kimaskini ni matokeo ya yule jamaa kuwa tajiri. Kesho yake kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba mwamba Taiwang akatimba mpaka kwenye ofisi ya baba yake na kumwambia kwamba anaomba msamaha katika yote yanayoendelea. Lakini baba akasema kwamba naelewa kila kosa utakaloweza kunikosea mwanangu, mimi nitakusamehe kwa sababu mimi ni mzazi wako tu. Jamaa akashangaa sana kuona kwamba huu msamaha mbona umeenda kirahisi namna hii, labda kuna kitu nyuma ya pazia. Akaanza kuwa na mashaka kidogo. Mzee anajua kwamba Taiwan anapenda sana kuisaidia ile familia ya kina Lee. Basi siku ya leo akawa ameialika hapa ndani, wakawa wamefurahi kweli kweli na kutembezwa katika maeneo haya, lakini pia akawaomba kuwasaidia sana hapa nyumbani. Akamfuata Taiwan wa kweli na hapa akamwambia kwamba anahitaji kushirikiana na nyie na kuisaidia familia yenu. Lakini mwamba akauliza ni kwa nini ufanye hivyo? Jamaa akamwambia kwamba ni katika utu tu. Bidada Jui baada ya kuitazama sana ile michoro alikuwa amepewa, akaanza kumtilia shaka huyu Janti. Katika michoro hii ni kama kuna uhalisia wake unahusika hapa ndani. Akawa amemuita na kutaka kuzungumza naye, lakini Janti alikuwa amekasirika sana na kuanza kumkaba bidada. Dakika hizo hizo mwamba Taiwang akawa ametimba katika eneo hilo na kwenda kumsaidia. Hapo akaanza kupata mwanya kwamba kuna uwezekano huyu jamaa labda yuko nyuma ya pazia katika tukio zima la mauaji. Mwisho wa siku akawa amekutana watatu, kwa maana ya kwamba Lee Feki pamoja na Taiwang Feki pamoja na bidada Jui, wakiwa wanajadili ni nani aliweza kuhusika katika mauaji ya baba yake. Wazo la mwisho aliweza kulipata ni kwamba wanatakiwa kuipeleza simu ya mwisho ambayo mkurugenzi aliweza kuipokea kabla ya kifo chake, na hapa hii simu anatakiwa kuifanyia uchunguzi. Baada ya kuhangaika sana kufanya uchunguzi na kupeleleza kila sehemu, mwisho wa siku bana wakaja kubaini kwamba ile simu ilikuwa na uhusiano wa karibu sana na mwamba Janti. Lakini siku ya leo bidada katika endelea zake za uchunguzi akaja kufika katika sehemu moja hivi ambayo inaonyesha kuna tukio limewahi kufanyika jirani kabisa na nyumba yao, na ilikuwa ni tukio baya kidogo, na anadai kwamba tukio hilo lina mfananio sana na tukio ambalo liliweza kufanyika nyumbani kwao, na huenda muhusika aliyeweza kufanya tukio la kwanza aliweza kulifanya pia na tukio la pili. Ikabidi kuanza kuonyeshwa CD ili aweze kuichunguza. Lakini bidada Jui alichokuwa hafahamu ni kwamba Janting haraka sana alikuwa ametimba nyumbani kwake na kuanza kuipeleza nyumba yake, na hapa alikuja kugundua kwamba bidada ameshaanza kupata ushahidi kuhusiana na yeye kwamba jamaa ana viashiria vya karibu zaidi na huyu muuaji. Kwamba akachukua kipande kikubwa sana cha jiwe, bidada akiwa anarudi tu nyumbani akataka kwenda kumuua, lakini kabla ya kufanya tukio hilo la mauaji, ghafla tu bidada alikuwa amepokea simu kutokea kwa mwamba Taiwan, na moja kwa moja Taiwan aliweza kufika katika nyumba hiyo, akaanza kuitazama ile video ambayo bidada ameweza kuchukua ile CD. Kabla hata hajatazama sekunde moja, mwamba Taiwan akawa amepata usingizi mzito sana, akawa amelala. Bidada akawa amebakia peke yake akizidi kuitazama ile video ya ushahidi nini kilichoweza kuendelea. Ile bidada tu anaamka mapema na alfajiri, anakuja kugundua kwamba mwamba Taiwan alikuwa yuko jikoni akiandaa mapishi, na baada ya kuandaa mapishi yao akaanza kupata msosi, na mwamba yule Taiwan original alikuwa amefika katika maeneo haya. Basi wakaanza kushiriki chakula pamoja, lakini Taiwan original aliongea kitu kimoja hivi hivi, Taiwan, ulishawahi kutumia kijiko cha miujiza ili kubadilisha hatima ya maisha yako? Mwamba aliposikia tu swali hilo haraka sana akawa ametoka nje ya nyumba, hakutaka kabisa kuendelea kubakia katika eneo hilo. Wakabaki wanashangaa tu kwa nini jamaa ameweza kuondoka katika namna ile. Basi wakaanza kuipitia ile video ambayo waliweza kupatiwa siku ya jana. Katika kupendelea kupeleza peleza, ndipo alikuja kugundua kwamba gari ya Janti ndio iliweza kuonekana katika eneo la tukio baada ya kufanya mauaji. Bila kupoteza muda, moja kwa moja wakatimba mpaka katika eneo la kituo cha polisi, na huku anataka kutoa ripoti kwa sababu Janti ndio mtuhumiwa wa namba moja kwenye mauaji. Lakini wote tunafahamu kwamba Taiwan wa kweli ndio anahusishwa kabisa na matukio haya ya mauaji. Hata nguo zake zilikuwa zimetapakaa damu. Imekuwaje kwaje kitu? Ni kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ya pazia? Siku ya leo bidada Joey alikuwa amepotezaga briefcase moja la muhimu sana la kifamilia, na briefcase hilo ndani yake ilikuwa na pesa. Sasa siku ya leo anashangaa kuliona ile briefcase katika eneo fulani la mgahawa wa kawaida sana, na kuna mama mmoja kama ombaomba hivi alikuwa amelibeba. Na huyu mama inaonekana kila kitu anakijua na anajua kabisa kwamba huyu bidada anahusika na hili begi. Ikabidi kuanza kukimbia, lakini bidada hakutaka kabisa kuachana naye. Akawa anamwambia tusimama, simama, lakini bado mwanamama huyu akaendelea kukimbia tu. Na katika kumbukumbu za nyuma sana, bidada Yunjin ndiye alikuwa amempatiaga mwanamama huyu hili begi. Na swali la kujiuliza ni kwa nini alimpatia huyu mwanamama begi kama hili ambalo ndani yake ilikuwa na pesa nyingi sana. Wakati bidada anaendelea kuhangaika kumtafuta yule mhalifu wake, upande wa pili tunaonyeshwa mwamba Taiwan original kabisa. Akaanza kuunganisha matukio yote, akikumbuka haya mambo ya masuala yote yanayohusiana na kijiko, anabaki anashangaa tu. Leo akasema hapana, natakiwa kufanya utafiti juu ya kijiko hiki cha miujiza. Lazima kina kitu cha msingi sana katika maisha. Ni kwa nini kila wakati huyu mwamba tukizungumzia swala la kijiko cha miujiza huwa anaondoka katika eneo la tukio? Taiwang hakutaka kabisa kupoteza muda, moja kwa moja akatimba mpaka katika ile familia ya kina Taiwang feki, na hapa akaanza kumwambia kwamba je, kuna kitu chochote unachokijua kuhusiana na vijiko vya kuhamisha hatima? Na je, umewahi kukitumia kijiko hicho ama kuna siri ambayo inaendelea katika maisha yako? Bidada Jui akamkatisha na kusema kwamba acha kuzungumzia mambo yasiyokuwa na maana, hayo ni maruerue tu, naaminije vitu vya kijinga kama hivyo? Jamaa akawa ametoka nje kwa hasira sana, lakini bidada Jui akawa amemfuata mpaka huku nje, lengo aweze kumuelewesha kiumakini zaidi. Lakini huyu Taiwang feki akaanza kusema kwamba jambo lote hili linaweza kutokea ni kwa sababu bidada Yunjin aliweza kumruhusu huyu jamaa kuweza kutumia kijiko kile cha dhahabu, na kile kijiko hata ukikitumia tu kwa bahati mbaya ni kwamba kina uwezo Kuanza kukurudishia kumbukumbu zako za matukio ya zamani yaliyoweza kupita. Kwa hiyo bidada Yunji ni kwamba anataka kumharibia huyu jamaa. Mwamba alipotoka katika yule mjumba wa kitajiri moja kwa moja katimba katika mitaa, aliendelea kuhangaika kumtafuta yule mama anayeuzaga vijiko hivi vya dhahabu. Katika hali isiyoweza kutarajiwa, siku ya leo aliweza kukutana na yule mwanamama ambaye anauzaga hivi vijiko vya kuhamisha hatima. Je, itakuwaje katika episode inayokuja na episode ya mwisho kabisa? Yes, hakikisha unagusa alama ya kulike na ili tuweze kufikisha idadi ya like 100 tu niweze kutoa kipande cha mwisho tuweze kuachana na tamthilia hii, kwani kuna balaa zito kabisa na jipya kabisa ambayo tutakwenda kuanza nalo hivi karibuni. Lakini kumbusha wewe ambaye una tangazo lako la kibiashara, ni vyema tunapoanza tamthilia mpya basi wewe umeweka booking mapema kabisa ili tangazo lako la biashara liweze kutembea katika tamthilia zetu, na naamini kupitia hivyo utakuwa umefanya jambo kubwa sana na utakuwa umesupport sana PPP Media Max.